إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa ihsan na mwezi wa Qur'an, mwezi ambao watu wanaachwa huru na moto. Mwezi huu thawabu zinaongezwa, madhambi yanafutwa kutokana na utukufu wa mwezi huu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, mwezi ambao mashetani wanafungwa, hawawezi wakafikia kama wanavyofikia kufanya tashwishi zao katika miezi mingine. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ukifika mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya moto, wasuffidat ash-shayatin, na hutiwa pingu mashetani. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin, يقول في قوله صلى الله عليه وآله وسلم فتحت أبواب الجنة إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله وإنما تفتح أبواب الجنة لكثرة الأعمال الصالحة، وإنما تفتح أبواب الجنة في هذا الشهر لكثرة الأعمال الصالحة وترغيبا للعاملين. Anasema milango ya peponi hufunguliwa kwa sababu ya kukithirisha amali, watu wanakithirisha amali njema, pia kuwapendekesha wenye kufanya amali njema ili wazidi kufanya amali hizo njema. Wa ghulqat abwabu niran, na hufungwa milango ya moto. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wadhalik liqillati almaasi min ahli aliman, kwa sababu ya kupungua sana maasi kwa Waislamu. Waislamu wengi wanapunguza maasi yao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo maana milango ya motoni hufungwa ili wasiingie motoni Waislamu.
Wasuffidat ash-shayatin, yaqulu Sheikh rahimahullah, ay tughallu ash-shayatin fala yakhlusuna ila ma yakhlusuna ilayhi fi ghairi. Mashetani wanafungwa, wanatiwa pingu, hawafikii kwenye yale wanaofikia ya kuwapoteza watu katika mwezi mwingine. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani ni wajibu kila mmoja wetu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni amfikishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pili, ni wajibu wa kila mmoja wetu amuombe Allah asubuhi na jioni awafikishwe kufanya amali njema katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tatu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kumuomba Allah asubuhi na jioni kukubali amali njema atakazozifanya mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha neema nyingi. Kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha kwa neema nyingi. Lakini neema ya Ramadhani, mtu akineemeshwa kudiriki na kufika katika mwezi wa Ramadhani, huyu ameneemeshwa kwa neema kubwa, neema ambayo ni wajibu wa anayefika katika mwezi wa Ramadhani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali na kufurahi kwa neema hiyo ya kufikishwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtu anatakiwa afurahi kufika katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anapowafikishwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani ni wajibu wake kufurahi, sababu hii ni kufurahi ala alhuda wa dini alhaqi alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hii ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfikisha Muislamu katika mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu wa Muislamu huyo kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufurahi, kuliko kufurahia mambo ya kilimwengu. Kufurahia mambo ya kilimwengu, farha hii ni madhmuma, furaha hii inakashifiwa. Lakini kufurahi kwa ibada, kufurahi kwa taa, hii ni mahmuda, furaha hii inasifiwa. Wafarihu fafarihu bilhayati dunya wama alhayatu dunya fil akhirah illa mataa. Watu wanafurahia maisha ya ulimwengu, lakini maisha ya ulimwengu si chochote, ni starehe fupi tu, halafu mtu anafariki. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila mmoja wetu anapofika katika mwezi wa Ramadhani kufurahika kuingia katika mwezi huo mtukufu. Na mtu Muislamu kama hafurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, kama anahuzunika na kama anachukia kwa nini mwezi wa Ramadhani umefika, kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu ya kuharibika biashara zake kama anavyodai za kidunia, au kwa sababu nyingine, basi mtu huyu atuhumu Uislamu wake. Kama kuna mtu anayedai kwamba biashara zake za mchana zitavurugika mwezi wa Ramadhani, aiwe iwe ni hoteli au ni biashara yoyote, kwamba itaharibika katika mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo inasababisha achukie mwezi huu mtukufu, huyu anatakiwa autuhumu Uislamu wake. Uislamu wake sio kamili, kwa sababu kila Muislamu anawajibika kuwa na shauku na kufika katika mwezi huu wa Ramadhani, bali na kufurahi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomfikisha katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, wapo Waislamu namna hiyo. Kuna Waislamu wanaochukia mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu biashara zao zinaharibika, kwa sababu mambo yao ya kidunia yanavunjika. Hawa ndugu zangu Waislamu, kama wapo basi wanatakiwa watuhumu Uislamu wao. Uislamu wao bado haujakamilika. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an, Mwezi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mwisho. Mtu anachukia kuingia mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuuadhimishe kama alivyouadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Mwezi huu wa Ramadhani unaotukabili, tunatakiwa tutekeleze mambo yote ya wajibu. Kila Muislamu atekeleze jambo lolote la wajibu alilowajibishiwa, anawajibika alitekeleze, na kuacha makatazo yote ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika mwezi huu wa Ramadhani. Wadhalik, kwa sababu mwezi wa Ramadhani imma yakunu shahidan lana au shahidan alaina yawm alqiyama. Mwezi huu wa Ramadhani ima utakuwa ni ushahidi kwetu au ni ushahidi dhidi yetu siku ya Kiyama kutokana na amali zetu. Kama amali zetu zitakuwa ni nzuri, basi mwezi wa Ramadhani utakuwa shahidan lana. Kama amali zetu zitakuwa ni mbaya, mwezi wa Ramadhani utakuwa ni shahidan alaina, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, watu wanagawanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanagawanyika vikundi aina kwa aina. Kuna watu ambao wanatekeleza mwezi wa Ramadhani, mambo yote ya wajibu wanayatekeleza, ya mchana na ya usiku, mambo ya faradhi na mambo ya sunna, na wanajiepusha na mambo yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wanaotumia mwezi wa Ramadhani inavyotakiwa. Allahumma ja'alna minhum. Sehemu ya pili, kuna watu ambao Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani, lakini mchana mzima wanaumaliza kwa kulala. Pengine wanachukua livu kazini kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, wanafunga mchana lakini wanalala mchana mzima. Sala zinawapita, mambo ya wajibu yanawapita, wakiamka usiku wanakula, halafu wanakesha tena katika mapicha, wanaangalia mapicha mpaka alfajiri, aidha mapicha au wanacheza karata au wanacheza makera mpaka alfajiri, wanakula daku, wanalala tena mchana mwingine. Allahumma la taj'alna min haula. Hawa laysa lahum min Allahi shay, hawana chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala zinawapita, mambo ya wajibati yanawapita, wanalala 444 mchana mzima. Ramadhani yao ni kulala, saumu yao ni kulala, swala zao ni kulala. Hawa hawana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote. Aina ya tatu, kuna watu ambao ni wafanye biashara, wanafanya biashara zao mchana mzima, sala zinawapita, mambo ya wajibati yanawapita, hawaondoki katika biashara zao kwa sababu eti ni wakati, ni msimu wa biashara. Hawa wanaufanya mwezi wa Ramadhani kwamba ni msimu wa biashara na ni msimu wa faida kubwa kwa wafanyi biashara. Aidha awe ni muuza samaki au muuza tomato au duka lolote au biashara yoyote. Ndugu zangu Waislamu, wapo watu namna hiyo wanaona kwamba mwezi wa Ramadhani ni msimu wa biashara na ni msimu wa faida nyingi. Kwa hiyo hawafungi maduka yao nyakati za swala, iwe ni swala za faradhi au swala za sunna za tarawehe, hawafungi maduka yao. Ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa linalotakiwa kwa Muislamu baada ya somo ya Ramadhani ni kutekeleza swala za faradhi katika misikiti pamoja na jamaa. Hili jambo ni la lazima. Sheikh bin Baz rahimahullah wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah wanasema as-salah wa jami'u al-ibadat la tasihhu litariki as-salah, Somo na ibada zote hazisihi kwa mtu mwenye kuacha sala.
Kama mtu hasali, saumu yake haisihi, sadaka yake haisihi, kila jambo, kila ibada haisihi mpaka awe anatekeleza sala. Kwa hiyo kuna watu wanaona kwamba mwezi wa Ramadhani ni saumu peke yake, haya mambo mengine hayana maana. Hawana kusali, hawana kusikiliza durus, hawana lolote la ibada isipokuwa saumu peke yake. La, wanasema hawa kibaru ulama, lianna hadha kafir fakaifa yasihu minhu siyam, huyu ni kafiri aliyeacha sala, kwa hiyo itasihi vipi saumu yake? Tariku salati kafir, mwenye kuacha sala ni kafiri, vipi saumu yake itasihi? يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. والأحاديث في هذا الباب كثيرة، hadithi ni nyingi zinazoelezea ukafiri wa mwenye kuacha sala. Kwa ndugu zangu Waislamu, saumu haisihi. Kama mtu hasali, saumu yake ni batil, haitasihi. Akae dukani kwake, akae katika biashara yake, lakini saumu yake haisihi. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu tuelewe maelezo haya na masala haya ni muhimma, ni katika masail muhimma kwa Waislamu kuyajua kwamba swala ndiyo nguzo ya pili baada shahadatain, ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada shahadatain. Hakuna jambo la kudharau sala. Unatoa zaka lakini husali, zaka yako ni batila. Unakwenda haji lakini husali, haji yako ni batil, la yasih. La budda min as-salah, lazima kusali. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanadai hivyo kwamba ni saumu peke yake, na kuna kina mama majumbani wao ibada yao ni saumu peke yake, hawana swala, hawana nini, ni saumu na kupika futari. Saumu hizo ni batila, lazima kusali. Saumu inafungamana na sala, na sala inafungamana na siyam. Huwezi ukasali peke yake bila siyam, wala huwezi ukafanya siyam bila sala. Ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi tubague ibada. Mtu awe anachagua ibada anayoifanya, anayoitaka anaifanya, ibada ambayo haitaki haifanyi. La, hatuna khiari katika mambo ya ibada. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna khiari katika masuala ya ibada kwamba watu wanachagua chagua. Uislamu gani wa kuchagua chagua ibada? Udkhulu fi silmi kafa. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la hatari kwa baadhi ya Waislamu wanaona kwamba swala haina maana, ni mwezi wa kufunga peke yake. Ni hatari kwao, kwani kuacha swala ni kufur, kuacha swala ni ukafiri. Hadha ala qawli baadhi ahli ulama, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo ni wajibu kila Muislamu ayatekeleze, na kuna mambo ambayo ni wajibu kila Muislamu ajiepushe nayo, na haya ni daiman, ni muda wote wa uhai, na katika mwezi wa Ramadhani ni zaidi. Jambo la kwanza, as-saim, mtu mwenye saumu ni lazima atekeleze mambo yote ya wajibati, kaulia wa fi'liya, mambo yote ya wajibu kwake, iwe ni wajibu wa maneno au wajibu wa vitendo, lazima saim atekeleze wajibati hizo. Wa min awwaliha as-salah, sala, saim anatakiwa atekeleze sala za jamaa katika nyakati zake misikitini, sio kuswali nyumbani. Ndugu Zangu Waislamu, wanaume hawaswali nyumbani sala za faradhi. Ni haramu mwanamume kuswali nyumbani sala ya faradhi, ni haramu, anapata madhambi. Maana ya haramu ni kwamba mwanamume anaposwali sala ya faradhi nyumbani anapata madhambi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yaqul afdalu salati ar-rajuli fi baiti illa al-maktuba, bora ya sala ya mwanamume ya mtu ni nyumbani kwake isipokuwa sala ya faradhi. Sala ya faradhi mwanamume haiswali nyumbani, anaiswali misikitini kwa jamaa. Kwa hiyo sala ya jamaa kwa wanaume ni lazima, ni fardhu ain, ni lazima kila mwanamume aswali jamaa msikitini. Hakuna kuswali nyumbani. Wanawake ndio wanaoswali nyumbani. Wanawake wao kuswali nyumbani kwao ni sawa. La tamna'u imaa Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairun lahun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msiwazuie hawa wanawake kuswali misikiti ya Allah, msiwazuie. Wakikuombeni ruhusa waacheni waje katika misikiti ya Allah, lakini wajue kwamba nyumbani kwao ni bora kwao. Wanawake kuswali nyumbani swala za faradhi na sunna kwao zina thawabu nyingi zaidi kuliko wakija misikitini. Lakini wanaume la, wanaume swala za faradhi ni lazima misikitini kwa jamaa. Mengine ni wajibu wa kila saim ghaddu albasar عن النظر المحرم إلى العورات وإلى النساء اللاتي لسن من محارمه. Ni wajibu kwa kila saim kufunga macho yake na kuangalia wanawake ambao si maharamu zake. Hii ni katika mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, bali katika mwezi wa Ramadhani ni zaidi. Mtu anaweza akajikosesha thawabu ikiwa itakuwa huku anasoma, huku anaangalia muharramat, huku anaangalia wanawake ambao si katika mahram zake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Waambie Waislamu wafunge macho yao na wahifadhi tupu zao, hilo linawatakasa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa wanaoyafanya. Kama mtu anajificha ficha, kazi yake ni kuangalia wanawake madukani na masokoni, Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na hana thawabu yoyote, anapunguza thawabu za saumu. Tatu, saunu sam' ila al-isghai ila al-muharram, kuhifadhi masikio na kusikiliza mambo yenye kuharamishwa, kusikiliza urongo, kusikiliza usengenyi, kusikiliza nyimbo, kusikiliza anashid, kusikiliza jambo lolote la haramu. Mtu anatakiwa ahifadhi masikio yake. Ndugu zangu Waislamu, tumepewa masikio si kwa ajili ya kusikiliza mambo ya haramu. Tumepewa masikio ili tusikilize mambo ya halali, tusikilize Qur'an, tusikilize muhadharat, tusikilize kalimat, tusikilize mauidha, sio kusikiliza anashid. Inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio, macho, nyoyo zote vitaulizwa siku ya Kiyama. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema kuangalia na kusikiliza tamthiliyat iwe katika mwezi wa Ramadhani au katika usiokuwa mwezi wa Ramadhani ni haramu. Mara nyingi katika mwezi wa Ramadhani watu katika nyumba zao wanakwenda kukodisha tamthiliyat za risala, kisa cha Ashabul Kahf, kisa cha Nabii Yusuf, wanakuja kuangalia majumbani. Ni haramu, ni mapicha, halafu ina urongo na batili nyingi mapicha yale. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwazuie watoto wetu Lazima kuwa tuwazuie ahli zetu na kuangalia mambo haya ya tamthiliyat na filamu zinazodaiwa kwamba ni za Kiislamu, kumbe sio za Kiislamu. Hakuna picha za Kiislamu, hakuna picha za Kiislamu ndugu zangu Waislamu, sio picha za Kiislamu hizi. Hakuna kisa cha Yusuf kinachoonyeshwa wala kisa cha nabii gani, ni urongo mtupu, ni batil, bali ni haramu. Wanajifananisha na mitume ni haramu, na kujifananisha na watu wema ni haramu. Warongo wakubwa wanaojifananisha na watu wale, wao wenyewe ni watu waovu, halafu wanajifananisha na watu wazuri, ni batil, ni haramu. Jingine, hifdhu lisan anil kadhib walghiba wasab washatm, kuhifadhi ulimi. Kila saim, kila mwenye saumu anatakiwa ahifadhi ulimi wake, au hifadhi na kusema urongo, au hifadhi na kusengenya, au hifadhi na namima, au hifadhi na kutukana, au hifadhi na kusema maneno yote machafu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Ndugu zangu Waislamu, tumepewa ulimi kwa ajili ya kusoma Qur'an, kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Hatukupewa ulimi kwa ajili ya kuimba, hatukupewa ulimi kwa ajili ya kusema urongo, hatukupewa ulimi kwa ajili ya kusengenya. Ni madhambi ndugu zangu Waislamu. Tumepewa viungo tuvitumie katika mambo mubah, si katika mambo ya haramu. Kwa hiyo kusikiliza anashid na kuimba anashid ni haramu ndugu zangu Waislamu, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wafunge maredio yao. Kama mtu anasikiliza habari sawa, lakini ikija anashid funga redio. Hakuna nyimbo katika Uislamu. Tumepewa masikio kusikiliza muhadharat, sio kusikiliza nyimbo na anashid. Hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi. Ndugu zangu Waislamu, jingine hifdhul furuj, kuhifadhi tupu zetu na muharramat, kuhifadhi tupu zetu na muharramat. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من ضمن لي ما بين لحيين وما بين رجلين أضمن له الجنة. Mwenye kunidhaminia kitu kilicho baina ya taya mbili na kitu kilicho baina ya miguu miwili nitamdhaminia pepo. Al-lisan wal farj. Mtume anasema atakayenidhaminia ulimi wake, hatukani, hasemi urongo, hasengei, atakayehifadhi tubu yake na muharramat, huyu nitamdhaminia pepo. Jingine, hifdhul batn min an yadkhula kullu ma hurrim, kuhifadhi tumbo na kuingia kila kitu cha haramu, aklan wa shurban, iwe ni chakula au ni kinywaji. Tunatakiwa tuhifadhi matumbo yetu. Sio Ramadhani mtu unakula tu unapakia tu hata kama ni haramu, la. Fi sahih Ibn Hibban يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت, haingii peponi nyama iliyomea kutokana na haramu. La yadkhulu aljannata lahmun nabata min suht, haingii peponi nyama iliyomea kutokana na haramu, bali makazi yake ni moto. Kullu lahmin nabata min suhtin fama'wahu an-nar fannaru aula bihi, au kama qala sallallahu alayhi wa sallam, kila nyama iliyomea kutokana na haramu, moto ni aula kwa nyama hiyo. Kwa hiyo tujiepushe, tuepushe matumbo yetu na vitu vya haramu, vyakula na vinywaji vya haramu. Ndugu zangu Waislamu, si kuadhimisha mwezi wa Ramadhani, sio kuutukuza mwezi wa Ramadhani watu kucheza makarata nyumbani au mabarazani, sio kuadhimisha mwezi wa Ramadhani watoto na wazee kucheza makera na dhumna, sio kuadhimisha mwezi wa Ramadhani, ni kupoteza wakati. Muislamu hatakii apoteze wakati wake.
Wakati wa Muislamu ni thamini, ni wenye thamani kubwa. Waqtu linsani huwa umruhu fi lhaqiqa, Ibn al-Qayyim yasema waqtu linsani huwa umruhu fi lhaqiqa, wakati wa mtu ndiyo umri wake katika hakika. Wakati unapoumaliza ndio unamaliza umri wako, wakati unapoupoteza ndio unapoteza umri wako bure. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuchukueni wakati wetu vizuri, tumalizeni vizuri nyakati zetu, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.